Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu ninakukaribisha katika ripoti maalum. Nini ambacho kimejiri? Israel inadaiwa imejenga kambi ya siri nchini Iraq ili kuilipua Iran. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Wall Street Journal la nchini Marekani. Kupitia shirika la habari la RT, Russia Today limeripoti kwamba jeshi la Israel IDF linaripotiwa kuwashambulia na kuwaua wanajeshi wa Iraq ambao waligundua kituo hicho iliyochapishwa mnamo tarehe 9 Mei mwaka huu, kwa maana siku ya jana Jumamosi. Israel ilijenga kwa siri kambi ya kijeshi katika jangwa la Iraq ili kuunga mkono kampeni yake ya anga dhidi ya Iran na hata ilianzisha mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Iraq ambao karibu waligundua hilo, gazeti la Wall Street Journal limeripoti likiwanukuu maafisa wa Marekani wanaofahamu suala hilo. Kambi hiyo ya siri ilianzishwa muda mfupi kabla ya Marekani na Israel kuanzisha kampeni yao ya kijeshi dhidi ya Iran mwishoni mwa mwezi Februari, kulingana na ripoti hiyo. Inasemekana kuwa Marekani ilikuwa inafahamu kuhusu uwekaji wa kikosi hicho ambacho kilikuwa na kikosi maalum cha Israel ambacho kilikuwa ni kituo cha vifaa vya jeshi la wanahewa la Israel na ilikaribisha timu za utafutaji na uokoaji iwapo marubani wa Israel wangeangushwa. Kikosi hicho cha nje kilikaribia kufichuliwa mapema Machi baada ya mchungaji wa eneo hilo kugundua shughuli zisizokuwa za kawaida za kijeshi pamoja na safari za ndege za helikopta na viongozi walioarifu. Wanajeshi wa Iraq walihamia kuchunguza eneo hilo lakini wakakabiliwa na moto mkali. Shambulizi hilo lilimuua mwanajeshi mmoja wa Iraq na kuwajeruhi wengine wawili. Awali Baghdad ililaumu Washington baada ya vikosi vya usalama kupata ushahidi kuwa wanajeshi wa kigeni wamekuwa wakifanya kazi katika eneo lao. Inaonekana kulikuwa na kikosi fulani chini kabla ya mashambulizi hayo, kikiungwa mkono kutoka angani, kikifanya kazi zaidi ya uwezo wa vitengo vyetu. Luteni Jenerali Kais Al-Muhammadawi, naibu kamanda wa kamandi ya operesheni ya pamoja ya Iraq, aliviambia vyombo vya habari vya serikali ya Iraq baada ya shambulizi la Machi. Operesheni hii ya kizembe ilifanywa bila utaratibu au idhini. Kambi hiyo inaripotiwa kuisaidia Israel kupigana vita vya masafa marefu ya anga dhidi ya Iran ambayo eneo lake liko zaidi ya kilomita 1600 kutoka Israel. Ndege za Israel zilifanya maelfu ya mashambulizi wakati wa kampeni ya wiki 5, wakati kituo cha nje cha jangwa cha Iraq kilitoa timu za Israel nafasi ya mbele karibu na uwanja wa vita. IDF haikutoa maoni yoyote juu ya ripoti ya hivi punde ambayo inaongeza uchunguzi unaokuwa wa jinsi makabiliano ya Israel na Iraq yalivyopanuka na kuwa mzozo mpana wa kikanda na kuivuta Amerika katika uhasama. Alikuwa mkuu wa kitengo cha kupambana na ugaidi nchini Marekani Joe Kent, ambaye alijiuzulu, ameishutumu Israel kwa kuingiza Washington katika vita licha ya tathmini ya kijasusi ya Marekani kwamba Tehran haikuwa ikitengeneza silaha za nyuklia. Kent amesema kwamba kiufupi ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump hakutaka kuwasikiliza viongozi wake na alimsikia waziri mkuu Benjamin Netanyahu ambaye baadaye alitumbukiza Marekani katika jangwa la vita. Kent alidai kuwa mashirika ya Marekani yalikuwa yameonya Iran italipiza kisasi kwa kulenga vituo vya Marekani na kujaribu kufunga mlango wa bahari wa Hormuz iwapo itashambuliwa. Alisema kuwa masimulizi ya Israel kuhusu tishio la Iran hatimaye yalishinda mabishano huko Washington na kuilazimisha Marekani kuingia katika mzozo huo. Maafisa wa utawala wa Trump wamekanusha kuwa Israel iliingiza Washington kwenye vita. Waziri wa vita wa Marekani Pete Hegseth alisema mapema wiki hii kwamba Rais Donald Trump alitenda kwa kuzingatia maslahi ya Marekani na sera yake ya Marekani kwanza, akipuuzilia mbali wazo kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliingiza Marekani katika mzozo huo kama msingi potofu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Israel inatajwa ilianzisha kambi nchini Iraq kwa ajili ya kuishambulia Iran. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia. Jina langu ni Adam Hussein.